Nchini Kenya, vijana wa kike wamevamia kazi ambazo jamii ya Kiafrika imezoea kuiona ikifanywa na wanaume. Leo tunakutana na Tsarah Mumbi. Kama ilivyo ada ya kila kazi, kuna changamoto Tsarah anakumbana nazo katika kazi zake.
Unaweza sema challenges ni mob, unapata guys wana take advantage, especially when unamfanyia msee job, after hiyo anapotea na do, mwingine anataka adozi na wewe ndo akupatie balance, vitu kaa hizo.
Tsarah anafanya kazi ya uchoraji kuta maarufu kama graffiti na pia anachora watu maarufu kwenye matatu.
Okay, hii design imetokana na story kuhusu mademu wa ghetto, challenges wanapitia huko kwa ghetto. Wangari Maathai, hii Mother and Child, kuna Lupita na Margaret Kenyatta. Hao ndo wananiinspire. Pia hii design imechangiwa, tulikuwa na workshop, so kuna mademu wakachangia ideas, yeah.
Vanessa Fumbula ni mwanafunzi aliyehudhuria warsha ya kutambua vipaji vya wasichana
After this workshop,
Baada ya kuhudhuria warsha, nilipata fursa na kukutana na Tsarah. Nilichojifunza ni kwamba wanawake wanaweza kufanya lolote lile.
can do anything.
iliyoandaliwa na UNICEF kwa pamoja na uwakilishi wa Australia jijini Nairobi. Naye naibu mwakilishi wa UNICEF nchini Kenya, Patrizia Di Giovanni, alisema.
But on a day like International Women's Day,
Katika siku ya wanawake duniani kama hii, ni fursa ya kipekee ya kuzitambulisha kwenu kazi muhimu kama tulizoziona hapo awali za wanawake Kikenya na wa duniani kote. Mafanikio ya kuvunja mipaka katika kazi zilizoeleka kuwa ni za wanaume.
such as the matatu industry.
Jonathan Ball ambaye ni naibu mwakilishi wa Australia nchini Kenya anazungumza.
This year's Global International Women's Day
Katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yenye kauli mbiu shinikiza maendeleo, ni kauli mwafaka kwa wakati kama huu na ni kwetu sote. Siku kama hii ni wakati mzuri wa kuwahimiza ndugu, jamaa na marafiki katika ushirikishwaji wa jinsia zote.
Be gender inclusive.